Hii ni Kashindeonline, mimi naitwa Eugen Peter, na kumekuwepo na tetesi tokea jana juzi kuhusiana na katibu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo kujiuzulu katika chama hicho, na kiufupi ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Barua inayodaiwa kuandikwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kuhusiana na kujiuzulu wadhifa huo ni miongoni mwa mambo ambayo yanajadiliwa leo hii katika kikao cha kamati kuu CC ya chama hicho leo hii, na nafikiri kikao kinaelekea kuhitimika usiku huu. Katika kikao hicho kinachofanyika katika Ikulu ya Dar es Salaam, Chongolo ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria kulingana na chanzo cha kuaminika cha ndani kabisa kilichoripoti habari hizi. Na kama itathibitika kwamba mwanasiasa huyu ameandika barua hiyo, atakuwa amedumu kwenye wadhifa huo kwa siku 942, kwani alichaguliwa na halmashauri kuu ya NEC ya CCM tangia mwezi wa 4 tarehe 30 mwaka 2021, akirithi mikoba ya mtangulizi wake Dr. Bashiru Ali ambaye kwa sasa ni mbunge wa kuteuliwa. Na kwa wale ambao wamesoma magazeti ya asubuhi ya leo, gazeti la Mwananchi headline ilikuwa ni Chongolo ni gumzo CCM. Sub headline ikawa inasema barua yake ya kujiuzulu yaibua mjadala kila kona, huku makundi yakitajwa. Vita vya kusaka nafasi ya ukatibu mkuu ya shika kasi. Kunani Chama cha Mapinduzi CCM? Nikielekea katika ukurasa wa Godbless Lema, amechapisha ujumbe kupitia ukurasa wa mtandao wake wa Twitter. Ameposti picha ya Chongolo na kuandika, pole sana, nafikiri unaoungwana katika siasa, unapenda chama chako lakini unaweza kuwa mbali na roho mbaya kwa kiasi fulani. Umetumikia CCM takriban miaka miwili kama katibu mkuu, hukustahili kashfa na dhiaka tunazoziona juu yako. Ulipaswa kuambiwa toka, kaa pembeni bila kudhalilishwa. Una watoto, mke na ndugu na wengi ambao heshima yako inawahusu zaidi. Nani karuhusu jambo hili? Mwisho wa kunukuu alichokiandika Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini. Na amechapisha pia kipande cha video ambacho kinamuonyesha balozi huyu Humphrey Polepole akizungumzia chama. Nafikiri ni kipande cha kitambo kidogo, alikuwa anajaribu kuzungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kilivyo. Hebu tupate nafasi ya kukitizama hichi kipande cha video. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Chongolo? Lakini majibu tutayapata usiku wa leo pia, ya kwamba barua ya kujiuzulu kweli Chongolo ameiandika, kuna kudhalilishwa kama Godbless Lema anavyozungumza, au ni kitu gani ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi? Basi endelea kubaki nasi kwa ajili ya mfululizo wa taarifa hizi.
Kwenye Chama cha Mapinduzi nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. Kwenye vyama vingine labda wamejaa kabisa, lakini wako wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeshiriki kuna wenzangu kwenye uongozi kupambana nao. Na umesikia sasa hivi viongozi wetu wanahangaika kusema wahuni wasivuruge uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa chama. Mambo manne watakufanyia ukiwa umenyooka. Na mwana CCM yoyote anayesema haya ananielewa. La kwanza watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, la pili, la kwanza fitna, la pili utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo lisilokuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu,
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi.
kuna uchawi ndani ya sisi.
Umeelewa? Sio kwenye siasa watu wanaloga, na ndio maana tuko baadhi yetu ambao tunaamini ili kutoboa ni lazima mtumaini Mungu wetu wa mbinguni. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Kwa mimi najua kila siku na nimekuwa nikiaswa, mimi sizululi ovyo, sitembei usiku, kwa sababu kuna watu wanataka kunivizia. Sasa vitu vyote hivi vimeshindikana. Kwa watu wanatapatapa tu hivyo, wanatapatapa hivi. But mimi niko vizuri. Hey, asikwambie mtu.
Upo vizuri kwenye kujikinga, au sio?
Kwenye kila kitu, yani kwamba mpaka wameshindwa vitu vyote, mpaka mimi namaliza uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata moja hapa hakuna.
Hata kurogwa.
Ujue wewe huwezi kuniloga, unaanzaje kwa mfano?